Yeah, kwa mimi malengo naona kabisa wanaweza wakayafikia kwa sababu wao binafsi malengo yao ni kwamba wanataka lile kombe lije nyumbani. Lakini kwa msimu minne nyuma mitano yalikuwa malengo yao ni kufika robo finali. Kama unakumbuka kwanza kwa malengo yao ni kuvuka kwenye group stage, baadaye wakasema robo finali. Lakini akaja mmoja wapo akaja akavuka kutoka ile kwenye robo finali mpaka akaja kucheza finali. Kwa sasa ile kucheza finali uliona jinsi gani ambayo iliwatia hasira upande wa pili, na wakaona kabisa kwamba na sisi malengo yetu ni kucheza finali. Kwa sababu walikopo kwenye competition yao wakiongea, mmoja anaonyesha medali anakwambia mimi nina medali hii, mmoja anakwambia hana medali. Kwa na mwisho wa siku uliona kabisa malengo yao una kuja akacheza finali. Kwa hiyo zile timu mbili kubwa malengo sasa hivi ni kuchukua ubingwa, na mimi naona kabisa kwamba wana nafasi hiyo, kwa sababu kama ni kufika nusu wameshafika, robo wameshafika, finali wameshacheza. Kwa hiyo naamini kabisa wanaona kwamba sasa hivi inawezekana. Lakini mwisho wa siku kwenye kuwa na malengo yako lazima nao uangalie na timu yako, kwa sababu timu amebadilisha upande mmoja, timu amebadilisha yote, upande wa pili kocha naye ni tofauti. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku tutaangalia chemistry itakaa vipi, kwa sababu mashindano ya kimataifa ni makubwa na sio mepesi kama walivyoona. Kwa hiyo tutaangalia wamejiandaa vipi, lakini mimi na imani kabisa ipo siku au siku sio nyingi kwamba tunaweza na siku kusherehekea kwamba kuna timu moja imechukua ubingwa wa Afrika.